Mimi na mwaka mmoja na nusu sasa hivi sina mahusiano kabisa. Sina mwaka mmoja na nusu mimi sina.
Mwaka moja na nusu?
Halima alikutana naye tu pale kwenye show, wala hata simjui anatokea wapi mimi. Na hilo jina la Halima nilimpa mimi.
Okay. Okay.
Wala sio jina lake. Hilo Halima nilitoa mimi, wala sio jina lake. Nilikutana naye pale kama twende tukaenjoy ndani huko. Yule alikuja kwa ajili ya challenge. Challenge imeisha, ameendelea na maisha yake. Mimi na mwaka mmoja na nusu sina kabisa mambo mahusiano.
Okay.
Nimewekeza muda wangu na mahusiano yangu na maisha.
Okay. Sasa kwa mtoto wa kiume ukisema kuwa haupo kwenye mahusiano kwa mwaka mmoja na nusu ni mwingi sana, unajua. Wewe haja zako unazimalizaje?
Sheikh, unaona sasa? Usiseme haja hiyo ni zinaa, na kwenye Qur'an imekatazwa. Yaani huwezi kutengeneza excuse kwamba huwezi ukaa mwenyewe kwa sababu eti una haja. Hiyo ni kitu ambacho ni zinaa na imekatazwa kwa mujibu wa vitabu vya dini. Vyote ni uchafu. Kwa hiyo mnatakiwa ukae, usifanye. Yaani isionekane kwamba usipofanya ndio kitu cha ajabu. Unatakiwa usifanye. Kwa sababu ni kitu kibaya, ni zina na tunatakiwa tukae muda mrefu zaidi.
Okay.
Yaani kila mtu aingie kwenye ndoa akiwa na clean sheet.
Okay.
Kila mtu aingie kwenye ndoa akiwa na clean sheet.
Okay.
Mwanamke ana clean sheet, mwanaume ana so unaingia kwenye ndoa yani hofu yani wewe ushajulikana kote yani.
Okay.
Yaani una post picha yako ya ndoa, mwanamke kule anaweza akasema kaka ana kovu yule kwenye kitovu kwa chini. Sababu gani hayo?
Kwenye ukurasa wako wa Instagram nadhani mapema ya leo umepost interview ya mrembo Nana Dolls na Nana.
Haifani yule? Ah, okay. Ndo Nana yule.
Umjui kabisa?
Wallahi mimi nimeona ile video, sisemi kwamba nini, yani nimeona ile video nikapenda yale maneno. Nikasema malaika anapatikana wapi huyu, ndugu zangu wale ubwabwa wa Disemba. Mwanamke amezungumza maneno mazito. Unajua muonekano wake na kinywa chake alichozungumza ni vitu viwili tofauti. Kwa pale kuna message nyingi sana nimeziwasilisha. Sometimes unaweza ukajaji mtu kwa muonekano wake wa nje. Yeye alivyojiweka pale asingefungua kinywa watu wangeanza bidhaa mjini na nini, lakini alipofungua kinywa ameonyesha kwamba ni mtu ambaye amelelewa vizuri.
Okay.
Yaani yeye mahusiano hafanyi kama token hivi. Yeye anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya moyo, sio kwa sababu ya kama kitu cha anaridhisha nafsi yake. Yaani anakwenda kwenye relation kwa sababu nafsi yake inataka kuridhika, kampenda mtu fulani. Yule mtafutieni yule, mimi nikimpata na zawadi yake nitampa yule dada.
Unasema?
Nikimpata, kwa sababu mimi huwa simjui. Maana nikasema huyu huenda ni katika wale malaika ambao walisahaulika duniani. Kwa hiyo ni muwai mapema ndugu zangu Disemba wale ubwabwa. Kwa sababu wewe ukipata mwanamke mwenye daraja lile hutaki kuchelewa shaka. Pita naye.
Okay.
Ndugu yao sina mke, kwa walikuwa wanipambania.
Awe fanya uoe. Fanya na hiki na hiki. Wewe njoo na hiki.
Umi kaolewa?
Njoo njoo hapa wewe. Huyu afisa habari msalimie. Huyu ndio afisa habari, msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari wa Yanga.
Namfahamu.
Muombe mechi ijayo mweke huyo.
Ah, unawezekana unamfahamu lakini mechi ijayo, baada ya mechi ijayo au tuweke ya Juma ya kesho kutwa hii mnaocheza nani Azam
Ya Jumamosi ya kesho.
ya kesho.
Ah.
Sasa nataka nisikize Umi, tupo hapa.
Zikifika 5
Kama atamfunga mnacheza na nani Vitalo?
Vitalo.
Mnataka kunioga?
Nisikize kwanza. Kama atamfunga Vitalo 5, nisikize, uwezo wa 5 hawana Umi. Kama atamfunga Vitalo 5, nakupa Umi unaondoka naye. Kama mtafunga 5, wakishinda 3-1, hapana, 5-0.
Asa DC unanitoa kweli?
5-0 hawezi, niamini mimi. 5-0, nisikize Umi.
Wakifungwa uanze kulialia kama last time.
Hawezi 5-0, hawezi. Ah, hii ya 5-0 ni nyingi.